Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nitazungumza machache. Niwashukuru sana wana Mwanza. Tulipoenda kwenye mkutano mkuu katika waneki 14 Tanzania bara na visiwani, mlinipa nafasi ya 5. Hii ni hatua kubwa sana kwangu, asanteni sana. Yaani kwenye chama nimemaliza kwa vyeo vyote, sasa tushughulike na wananchi. Nabadilisha bendi. Mheshimiwa mwenyekiti na mgeni rasmi, sisi tunaazimisha miaka 46 ya CCM. Hatuna namna wana CCM kuyakwepa matatizo ya watu. Hatuna namna. Ni lazima tuyaseme matatizo ya watu ili serikali tunayoisimamia isikilize na kuyafanyia kazi. Na wanaolengwa hamna namna ya kukwepa kutujibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la uvuvi. Mimi ninatoka kwenye jamii ya wavuvi. Hili ziwa hili limekuwa kama yani ni laana kuwa huku kwetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na bahati nzuri wewe ni mneki mwenzangu, tutaingia ndani wote. Lakini ninafurahi kwa sababu nina waziri wawili na nina naibu. Humu ziwani humu ndo kuna kura zote za kanda ya ziwa. Baada ya zao la pamba kuharibika, tulirudi ziwani. Lakini sijui tuna bahati mbaya gani? Waziri aliyetoka alitoka kanda yetu akashughulika na ziwa kufilisi watu. Waziri aliyekuja ni wa kanda yetu na anashughulika kutufilisi. Hapana, yaye eneo. Lazima serikali itafute mbadala na namna ya kuliendo hili ziwa. Wavuvi wetu huku ziwani, Mheshimiwa Rais najua ananiangalia. Tunategemea wataalamu ili mtushauri tuendelee na ziwa letu. Niiombe serikali inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi itengeneze mpango mmoja wa kitaalamu miaka 20 mbele. Sio kila mwaka kwetu ijomboka, kila mwaka kwetu ijomboka. Mkoto habepya. Na Mheshimiwa Rais Samia na viongozi wenzangu, kanda ya ziwa, mimi nimekuwemo kwenye game miaka 22 sasa. Nadhani ni kanda ambayo imependelewa na Samia kuliko kanda zote Tanzania. Mimi halmashauri yangu ya kijijini ndio iliongoza kupewa madarasa mengi yo kuliko Tanzania bara na visiwani. Halafu mtu tukisema anapiga mwingi wananyanyuka wahuni. Namshukuru hata ambao alimsifu Samia. Hayo ndio mambo watu tunayoyataka. Mama Samia, tembea kifua mbele, hii ni puliambo. Umefanya vizuri kutuachia tufumuke. Kwani badanake milomo tole nayo, henguzore nacho, nokola la tokola la bolobokake. Wakipiga na sisi tunapiga kama mjumbe mmoja alivyosema. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, tuna swala la utalii. Kutoka Mwanza kwenda Serengeti ni kilomita 90. Kutoka Arusha kwenda Serengeti zaidi ya kilomita 350. Lakini Arusha inapokea watalii, sisi tunaambulia manyoya huko. Sasa tulivolia kwenye awamu ya 5, Magufuli aliacha mipango. Mama Samia ameingia madarakani, ametumbukiza bilioni 4.5. Tusidanganyane, tunazijua ziko hapa Mwanza. Tatizo mnabishana. Tena ningemkuta mkuu wa mkoa ndo nitaka nimlilie kabisa hapa. Ila kwa vile kaimu upo Masala, hii ni message sent. Acheni kubishana, tujengeeni hiyo airport, tushushe ndege za kimataifa hapo. Hela zipo. Na hatuna sababu halmashauri kung'ang'ania huo uwanja. Wataalamu wa viwanja ni TIA, rudisheni TIA, waweke jengo zuri, wamalizie uwanja. Twandi kuba n'abazungu rayo bese oro nibakizaga abazungu hano rebo nano rubana hamo na mongo kongo ya PPA. Haiwezekani mheshimiwa mwenyekiti. Haiwezekani mheshimiwa mwenyekiti. Tumechaguliwa ili tuwasemee watu, sawa sawa. Manake Samia angekuwa na uwezo wa kusikiliza mawazo yangu ili Watanzania wajue Samia amefanya kazi. Ningewashauri wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, hebu kila mradi mliopewa hela na Samia wekeni bango na picha yake, labda watu ndio wataelewa kwamba huyu mama. Nazungumza mimi nilikuwa rafiki wa marehemu Magufuli kwenye keshi, hata Magufuli hakutupa hivyo. Nielewe, mimi ni Msukuma mwenzenu. Kila kwene chilekoya nyewe wakuu wa wilaya wekeni picha watu waone pesa tulizopewa. Na hii ndo kambi ya Samia. Hawa wanaokuja kupiga piga maneno hapa tutashughulikiana majukwani. Lakini mwenyekiti, Utanisamehe sana na mlinikaribisha, najua mnanijua nilivyo. CCM oye! Mwanza oye! Mheshimiwa unayeniona hapa kutoka kijijini, nimekuja Mwanza mwaka 81 nikiwa machinga muuza miwa. Unaweza ukajifikiria leo ni mbunge alafu naitwa king alafu doctor pia cheo. Haki ya Mungu, nataka niwaambie hakuna kitu kinaniumiza kichwa kama kukatiza ndoto za machinga hapa mjini. Na mimi nampongeza Rais, CCM oye! Nampongeza sana Mheshimiwa Rais alivyosema tuwapange, hakutuambia tuwafilisi. Hivi jamani, hesabu ya kawaida, labda niseme kachupi kanauzwa mjini pale 2000, si ndio? Machinga anaongezaga 100 ya kutembea 200, unaipeleka ikanunuliwe dampo Buhongwa, nauli buku jumlisha 2000, nani ataenda huko? Wote watu wamefilisika. Hii ndio miaka 46, miaka 46 CCM oye! Imetengeneza wanasiasa wanaosikiliza matatizo ya watu na kuyasema, sio tuogopane. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja na wazo na nimemwona na meya hapa, sijui kama mtanielewa. Unajua, msinielewe vibaya, mlinikaribisha wenyewe na mimi ni mwenzenu na hapa ndo kwetu, sawa sawa. Hakuna mtu anaichukia Mwanza, kanda ya ziwa yote hii ndo Dar es Salaam ya kanda ya ziwa. Sasa mnisikilize vizuri, swala la machinga tumejaribu mawazo mlioyatumia, imeshindikana, watu wamefilisika. Polisi wanashughulika na vibaka, tulishasahau hayo mambo ya kukwapuana. Kuna mawazo mbadala. Shule ya msingi Sahara, elimu inafuatwa kokote. Si tumesoma tunatembea kilomita 20. Hamisheni Sahara, mtengeneze machinga complex pale. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, na wewe najua ni kijana na nishakufuata nikakupa haya mawazo. Tuna majengo ya National House hapa wanakaa Wahindi tu, yani yameshachakaa kama madampo. Bomoeni maeneo machache, weka machinga. Machinga hawezi kutoka nje ya mji, tunazalisha vibaka badala ya kuzalisha wafanyabiashara. Mimi mnayeniona hapa, ndugu zangu waheshimiwa wabunge, mtanisamehe sana kama nawakera. Mimi mnayeniona hapa, wenzangu najua mna mbadala nyie. Mbadala yenu mna vyeti vya digrii, mimi cha kwangu hakiajiriki hiki cha dokta. Kwa hiyo nasema profesa. Mwanza oye! Piga makofi kwa Samia. Samia oye! Ninazungumza kwa sababu wenzangu hiki cha kwangu hakiajiriki, hapa ndo nimemaliza, yani kama rais na mimi kwenye ukoo wangu. Sasa mjiulize, watu kama mimi ningekatishwa tamaa kipindi kile mwaka 81 82. Nakumbuka mimi ndo nimeanzisha mtaa wa Liberty leo unaoongoza kwa biashara. Mimi ndo mwanzilishi, alikuwa anauza mishikaki. Na nilivyoanza ile biashara, mkuu wa mkoa alikuwa, nadhani alikuwa Mashishanga, akanitumia gari kuja kuzoa sabuni zangu. Nilienda kuvua kabisa kwenye ofisi yake, nikamwambia mkuu wa mkoa, unachoweza kunifanya mimi ndo nimeshakuwa maskini. Nikapelekwa Butimba, baada ya siku mbili nikarudishwa, nikarudishiwa vitu vyangu, hawakuiba hata kimoja. Nitwirogano rushiko lwenu. CCM oye! Lakini baadaye leo ndo Mashishanga amemtengeneza Msukuma baada ya kumpa uhuru wa kufanya biashara. Hatukatai kuachia baadhi ya maeneo, lakini na sisi hatupendi upeleke watu dampo. Na wapongeza watu wa Ilemela, nimeona mmefukuza watu pale. Na waomba hilo jengo mkijenga msiweke tena vioo mkawafukuza wale watu. Wekeni warudi wauza maharage na mchicha. Na ingine naleta kwa mara, naona mnaniangalia angalia. Lingine la mfumuko wa bei. CCM oye! Ndugu zangu, viongozi wenzangu na waheshimiwa wabunge, hakuna mtu atakayeulizwa kwenye jukwaa zaidi yetu tuliokaa huku. Ikifika 24, 25 tutabadilishana tu mashati. Shati hili linakuja Geita, huyu anakuja Mwanza kumsemea mwenzie. Kabla hatujasulubiwa, hatuna namna ya kukwepa matatizo ya watu. Na serikali na mawaziri mlioko hapa mpeleke kwenye baraza, na Samia mheshimiwa ananiangalia. Mfumuko wa bei unaitesa sana Tanzania kwa sasa. Yaani tunaongea hapa Mwanza Tunanunua mchele 3500. Hivi ukiuliza watu wanakuambia COVID, Ukraine, Ukraine ile matuta. Hapana. Hapana. CCM oye! Na nyinyi viongozi, bahati mbaya sana mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuona juzi uliwaamsha mle bungeni, na mimi nilikuwa Marekani huko na birocha na Ulaya. Haki ya Mungu, hakuna kitu nilichukia kama waziri wa fedha alipoelezwa kujibu swala la mfumuko wa bei, akasema tuongee ya Waganda tusiongee uchumi. Wakaosha. Hivi kweli watu hawa wanaweza kununua mchele 3500, maharage buku jela? Sijawahi kuona toka. Ana regulator wa wananchi na wafanyabiashara ni serikali, na wala hatumsukumii rais. Wakuu wa wilaya mpo, wakuu wa mikoa mpo, rekebisheni hizi bei. Mchele tunalima hapa, unakuja hapo unaambiwa Ukraine toko chanzara. Hapana. Mheshimiwa mwenyekiti, nisije nikakosa mwaliko. Maana yake nasikia huku nyuma
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.